Kata, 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 kata.
Hata kukata tutamwona mzushi tu.
Mlitengana pa katikati, mlikuwa chui na paka. We, shevu. Mlikuwa hamuongei. Huyu alikuwa FM na wewe ukianzisha mambo yako, mlikuwa hamuongei. Hilo tunalijua.
Tuendelee BILLNASS.
Ya, tulitengana, mimi kila mtu akawa na mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo
Kuna mahusiano mengine ulianza
Na mtoto alipata kule.
kabisa.
na Nandy?
Naye alikuwa na mahusiano yake, ya. Alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake kwa kipindi tuliachana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mahusiano mengine, lakini tulikuwa tu washikaji ya, kutokana na kazi zetu za muziki mara nyingi tunakutana na nini. Kwa hiyo wakati tumekutana sana kipindi tulivyofanya wimbo wa Bugana. Unajua Bugana tulishoot hadi tunatoa wimbo, hatukuwa na mahusiano.
Ah.
Kwa hiyo zile tulikuwa tunafanya interview za pamoja, especially kwa mfano interview tulifanya Miradi Yao ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kuna kupitiana zile usiku. Kwa hiyo ule wimbo ulitengeneza wivu katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kule kulivyokuwa na kuna waka moto na huku nakuta kidogo tunazungumza vizuri ya, na mwenzangu hakuwa muelewa though namueleza hii tunafanya kazi na nini nini nini.
Bugana. Unapozwa, maongezi yanaenda.
Kwa ya kulivyoanza msuguano kule,
Akawa ameleta wivu.
Alileta wivu au uko unapiga ingia toka?
mimi nilikuwa niko sawa wakati huo, lakini niliuona upendo zaidi kwa mke
Ndio. Kwa Nandy.
Lakini wakati unauona upendo kwa Nandy, yeye mahusiano yake yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wewe umemshawishi mwenzio.
Wakati huo Nandy alikuwa hana mahusiano, si Bugana.
Yeah.
Ulikuwa huna mtu? Toa sauti basi.
Sasa shika hii na chukua hiyo. Aha.
Nilikuwa sina mahusiano kipindi.
Ulikuwa huna mahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa alipowekeza hapa vizuri. Wewe ulikuwa husikii hivi kwa sababu huyu mahusiano yako aliyaweka wazi yale.
Niseme. Tulikaa tukakubaliana kwamba tukirudiana, okay, tunataka kurudiana kwa vitu vyote vinyooke. Mimi kwangu mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa sina mahusiano, yeye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia achague chaguo sahihi, yeye yuko happy wapi, anahisi yuko comfortable wapi. Na this time kwa sababu tunajuana sana, tushakuwa, this time iwe serious, iwe ni vitu ambavyo vimefocus. Akasema I'm happy kwako and I think tunaweza tukasogeza ili gurudumu vizuri. Then akamwambia tu.
Aha.
Akamwambia.
wali kwa
Kualika maex tena?
mwenyekiti aruhusu hilo swala.
Mwenyekiti.
Hello.
Swala lako
Wewe unashindana na mwenyekiti, mwenyekiti kasema hakuna hakuna.
Hataki.
Hebu muonye.
Siwezi kuruhusu maswali hayo. Aalike ili iweje?
unasikia Mwijaku?
Mtaka kuniharibia shughuli? Hata wewe mwenyewe uko katika priority ya kukuangalia uingie harusini hapa.
Au asiingie.
Mimi upande wa kikeni, lazima tuingie sisi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Utake usitake.
Upande wa kikeni kuna kadi zenu 10, sidhani kama umo.
Nimo.